Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji. Matumaini yangu ni kwamba usalama wa afya mpendwa, popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi katika maandiko yaliyofichika. Mpendwa msikilizaji, kwa siku ya leo, kama jinsi unavyoangalia mada yetu ni zile zile mada ambazo ni tata kwa walio wengi, maana kuna ukweli ambao watu wengi hawakujua. Na kupitia nguvu za Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu tutaenda kuwafunulia mambo mengine zaidi sana ambayo haujawahi kusikia, mpendwa wasikilizaji. Mambo ambayo haujawahi kuyasikia kwa mtu, aidha sijui wachungaji wanaojiita wachungaji, haujawahi kusikia, lakini kwa uweza wake Mwenyezi Mungu tutaenda kuyaongelea kwa siku ya leo. Na mada iko hewani, umeshaiona mpendwa wasikilizaji, inahusu mtu mweusi ni mfano wa viumbe vya kiroho. Nafikiri kwamba tayari ninapoongea hivi, ninaposema kuhusiana na hii mada, unaanza kujiuliza namna gani mtu mweusi anaweza kuwa sawasawa na viumbe, aidha anaweza kuwa kama vile picha ya viumbe vya kiroho. Tutaenda kudhibitisha, tutaenda kuonyesha ndani ya maandiko, na hapo mtakuja kutambua kwa nini mweusi, aidha kwa nini rangi nyeusi. Na bila kukawia mpendwa, ni kuombe kwamba uwe makini sana kwenye hiki kipindi ambacho tunaendelea kukiongelea, maana kuna mambo mengi ambayo yataenda kukusaidia sana, mambo ambayo utaenda kufunuliwa, mambo ya kutosha zaidi sana ambayo ulikuwa bado haujajua. Na Mwenyezi Mungu ni mkuu, Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, ambaye anatuambia kila wakati. Wakati ninapoanza vipindi vyangu naingia kwenye kitabu cha Mithali ya 19 mstari wake wa 2 ambaye inasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali ya 25:2 nasema utukufu wa Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Mungu anaongea tena kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kupitia Roho Mtakatifu, kupitia malaika wake kwamba mambo ya siri ni yake yeye Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Na katika kitabu cha Yeremia 33:3 inasema niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua. Mpendwa, kwa siku ya leo, kwa mambo ambayo usiyoyajua, tunaenda kuongelea kuhusiana na mtu mweusi ambaye ni mfano, ni kama vile mfano wa viumbe vya kiroho. Namna gani? Tunaanza kuangalia maandiko na kuchunguza maandiko yetu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 7 ambayo inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Nasimama kwanza hapa mpendwa msikilizaji, alafu naingia ndani. Maandiko yanatuambia kwamba Mwenyezi Mungu alimfanya mwanaume, alimuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi. Na hiyo mavumbi ya ardhi ilikuwa na rangi gani? Maana tunajua kwamba ikiwa ni mavumbi lazima kutakuwa na rangi. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwenye tafsiri nyingine ambayo ni ya Kifaransa, ambayo inatuambia aina ya hayo mavumbi ni aina ipi, ni rangi ipi zaidi sana ya hayo mavumbi ambayo Mwenyezi Mungu alitumia ili kumuumba mtu wa kwanza, mwanaume wa kwanza ambaye ni moto, aidha kwa tafsiri za wazungu Adamu. Tunako tafsiri ya Kifaransa ya traduction Abbé Fillion, traduction Abbé Fillion ambayo inasema le Seigneur Dieu forma donc l'homme des limons de la terre. Des limons de la terre, et le limon est noir. Wanakuambia kwamba Mwenyezi Mungu alitumia aina ya udongo ambaye ni limo. Hiyo limo sijui mkiswahili wanaita namna gani, lakini hapa nimetoa picha fulani ambayo mnaweza mkaangalia gisi limo iko hii nyeusi, ingawa kuna zingine ambazo zinachangana kidogo, utakuta kama vile ni brown zaidi. Kuna zingine ziko aina mbalimbali, lakini hizi ndizo limo. Aidha hii ni limo, yaani udongo ambao huwa unapatikana zaidi sana chini kwa wakati huu, chini ya, kwa mfano nachukua mfano wa mto wa Nili. Hapo awali kila mwaka walikuwa wakitoa hiyo nani limo ndani ya mto wa Nili, kwa sababu inakuwa chini zaidi, na inakuwa wakati inakuwa kama vile ni inakokota, yani kama vile smako wakati, yani Ukiingia ndani ya maji ni kama vile inakukokota hiyo limo. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kila mwaka wanaenda kupunguza, kutoa hizo malimo, na zilikuwa hivi hivi nyeusi. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye aliumbwa alikuwa ni mweusi ambaye ni moto. Na wanasayansi hata watu wengine wanajua hivyo na wanathibitisha pia kwamba mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi. Ijapo wakati wanaposema mtu wa kwanza alikuwa mweusi na wanapomchora huyo mweusi anakuja kuonekana kwamba alikuwa ni Australopithec, Homo erectus, Homo habilis, sijui inaonekana kama ni machimpanzee. Watu. Haya yote ni kupenda tu kuweka ule ukweli katika kifungo, yani wanaufunga ukweli watu wasijue zaidi sana. Maana wanaposema kwamba mtu wa kwanza maisha yameanza barani Afrika na mtu wa kwanza alikuwa barani Afrika, alionekana barani Afrika. Sasa umchore huyu mtu ambaye alipatikana barani Afrika, wanamchora kwamba yeye ni Australopithec, kwamba huyu mwingine ambaye ni shetani, ambaye ameingiwa na shetani huyu Darwin amekuja kusema kwamba watu weusi aza watu wametokana na nyani. Vitu kama hivyo, kwa sababu ukweli wanaujua, lakini wanaacha ukweli, wanakuja kutuambia mambo ambayo ni ya uongo tu, ili mradi ule ukweli uendelee kufichika. Na hayo mambo watu wengi wanasoma shuleni, watu wengi wameamini hivyo kwamba mtu ametokana na nyani, na makako, na mabonobo, mashimpanze. Hivyo ndivyo watu wengine wanaamini na wanasayansi zaidi sana. Lakini sisi watu ambao tunajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, Mungu ambaye ametuumba, tunajua kwamba Mwenyezi Mungu kweli aliumba mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni mweusi, ambaye ni moto. Na maandiko yanathibitisha pia katika hii kitabu cha Kifaransa, sasa tafsiri ya Kifaransa ya Abbe Fillion inasema kwamba Mungu aliumba mtu kwa kutumia udongo ambayo aina yake ni limo. Hiyo limo ni nyeusi. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, hiyo inajulikana Adam aiza moto alikuwa ni mtu mweusi. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu aliamua kumuumba mtu mweusi awe wa kwanza kuliko rangi zingine? Na je, katika mafikira ya Mwenyezi Mungu, ingawa Mwenyezi Mungu hana mafikira, je, ni mapenzi yake kwamba rangi zingine ziwepo katika ulimwengu huu? Ikiwa alimuumba mtu wa kwanza mweusi, sasa rangi zingine zimetokana na nini zaidi? Zimetokea wapi? Naamini kwamba baadhi wanajua, maana kuna vipindi ambavyo vimepita pita na gusia gusia kidogo kuhusiana na namna gani hizo rangi zimekuja. Tayari mnakuja kuona kwamba Mwenyezi Mungu si Mungu mwenye hana uhakika aidha kutokujua kila anachokitenda. Hapana, Mwenyezi Mungu amepanga kila kitu. Maana haya maisha ambayo tunaendelea kuishi, mpendwa, yameshamalizika kwake Mwenyezi Mungu anajua mwanzo wetu na mwisho wetu. Maana ni Mungu mkuu mwenye nguvu ambaye hatuwezi tukamlinganisha na chochote, aidha na mtu yeyote. Kwa hiyo kwa nini sasa Mwenyezi Mungu ameumba? Tunajua kwamba kuna rangi tofauti tofauti katika ulimwengu huu. Sasa kwa nini achague nyeusi? Kwa nini amuumbe mtu akiwa na rangi nyeusi? Kwa nini? Hizi ni swali ambazo ni muhimu kwenu, kwangu na kwa watu wengine wote, ili kupata kujua ni nini maana hii rangi na umuhimu wake zaidi sana. Kutokana na hicho, ndio maana kitabu cha Kutoka sura yake ya 25 mstari wa 40 inatuambia, hakikisha kwamba umevitengeneza kwa mfano uliooneshwa kule mlimani. Huyu anayeambiwa kwamba afanye, hakikishe kwamba anatengeneza hivyo alivyoviona, alikuwa ni Musa. Yeye aliambiwa kwamba yale mambo ambayo umeonyeshwa kule mlimani, aidha mlimani, kama jinsi ulivyoona ndivyo utakavyofanya. Na aliambiwa atengeneze nini? Alikuwa anaambiwa kutengeneza sanduku la agano, sijui hivyo na hivyo. Alitengeneza kwa mfano ule ule wa mambo ya mbinguni. Na hivyo hivyo ndivyo hata moto ambaye ni Adamu alivyotengenezwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema. Ijapo kuna tafsiri zingine ambazo zinasema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu, lakini Mungu hana haja ya mtu ili kuumba, yeye mwenyewe anafanya kwa uweza wake ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndivyo hivyo hivyo alifanya kwa mfano wa viumbe vya kiroho. Na hivyo viumbe vya kiroho tunaweza tukasema kwamba labda ni vyeusi, lakini vyeusi vya namna gani? Maana tunajua kwamba uweusi ambao uko hapa hatuwezi tukaulinganisha na huu weusi, kwa sababu huu weusi ni mfano wa mambo ambayo yako ndani ya ufalme wa Mwenyezi Mungu, aidha katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo tutaenda kudhibitisha, tutaenda kuangalia zaidi sana. Hicho ndio kitu ambacho Musa aliambiwa kwamba ufanye kwa mfano ule ule.
Na ndivyo hata moto alivyotengenezwa, yani alivyoumbwa naye Mwenyezi Mungu. Na tunapoanza sasa kuchunguza kwa nini viumbe vya kiroho ni kama vile picha, ni mfano wa mtu mweusi ambaye anaonekana, kwa sababu katika uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, katika nguvu zake Mwenyezi Mungu ambaye anaishi tofauti na jinsi tunavyofikiria sisi, kila malaika ambaye alikuwa akishuka katika kipindi kile, akishuka alikuwa akichukua mwili wa mtu mweusi. Hii naweza nikasema na wengine wanaweza wakasema kwamba Imani unaongea vitu vya namna gani. Huu ndio ukweli wa asili ambao hautopata popote, lakini huu ni ukweli 100%. Hata Mwenyezi Mungu anasikia na anathibitisha haya kwa ukweli kwamba ni ukweli, ni Mungu anajua na naongea ni hivyo. Maana hakuna malaika ambaye alikuwa akitoka huko mbinguni haje aongee na wazee wetu kwamba amekuwa na mwili mwingine. Walikuwa wakiingia katika miili hii yetu nyeusi basi. Na kwa nini mweusi? Kwa nini asiingie kwenye miili mingine ambayo tunajua kwamba kuna rangi zingine ambazo ziko tofauti tofauti? Tutaenda kuyaonyesha hapa ndani ya maandiko. Na ndio maana kitabu cha Danieli sura yake ya 7 mstari wa 9 inatuambia hivi: nikatazama hata viti vya enzi viliwekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Nasimama kwanza hapa, mpendwa msikilizaji, tunaenda kwanza kuchunguza zaidi sana haya maandiko ambayo tumeenda kuyasoma. Wameanza kutuambia kwamba wakati alipotazama huyu aliyetazama alikuwa ni Danieli katika maono. Alipelekwa katika maono akaona mzee wa siku. Na yule mzee wa siku, watu walio wengi wanasema kwamba huyu mzee wa siku kwamba ni Mwenyezi Mungu. Nakwambia mpendwa msikilizaji, hata uwe katika kiroho, sijui ufanye namna gani, huwezi kumuona Mwenyezi Mungu. Ili nasema tena narudilia kila wakati kwamba hata upelekwe katika kiroho kwenye sijui aina nyingine ya kiroho hadi aina ya mwisho ya kiroho, hauwezi ukamuona Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ambaye Danieli alimuona, ambaye amevikwa mavazi, ambaye yeye ni mzee wa siku, ambaye mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na kwamba nywele zake za kichwa zilikuwa kama vile wanasema sufu safi, sufu safi. Huyu mzee wa siku ni Kristo. Yes, ni Kristo, sio Mungu. Na nitaenda kuwaonyesha kwa nini ni Kristo, kwa sababu maandiko yanasema katika Danieli hiyo hiyo sura hiyo hiyo ya 7 mstari wake wa 22 kwamba hapa tunaenda kuanza kuwaonyesha kwamba mzee wa siku sio Mungu, mzee wa siku ni Kristo. Hicho ndio cha kwanza. Wanasema hivi Danieli 7:22, lakini yule mzee wa kale na kale, ndio yule mzee wa siku, ndio tafsiri nyingine. Lakini yule mzee wa kale na kale akainuka, akawapa haki watakatifu wa Mungu. Unasikia? Kwa sababu ikiwa yeye mzee wa siku, yeye ndiye Mungu, hawezi kupatia tena watakatifu haki ya Mungu, maana yeye ndiye Mungu. Sijui kama inaeleweka. Narudilia tena kusoma. Lakini yule mzee wa kale na kale ambaye ni Kristo, kama jinsi nakwambia, akainuka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana haja ya kuinuka, akawapa haki watakatifu wa Mungu. Na wakati ulipotimia, hao watakatifu wakapewa ufalme. Hiyo inathibitisha na kuonyesha kwamba mzee wa siku sio Mungu bali ni Kristo, maana kuna mwingine ambaye yuko juu yake ambaye ni Baba, ambaye ni Mungu. Kwa hiyo hicho napenda tu kukiweka nafasi yake, maana walio wengi wanaposoma mzee wa siku wanasema kwamba labda ni Mwenyezi Mungu, na wengine ambao ni mashahidi wa Yehova wanaanza kumchora na mandevu na vingine kwa sababu yeye ni mzee wa siku. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hicho kinaeleweka. Na kuna tafsiri nyingine ya Kiswahili hiyo inasema, hata akaja huyo mzee wa siku nao watakatifu wake aliye juu. Unasikia sasa? Hata akaja huyo mzee wa siku nao watakatifu wake aliye juu, aliye juu ambaye ni Baba Mwenyezi, wakapewa hukumu na majira ya kawaida yakawadia, kumradhi, watakatifu wa umiliki ufalme.
Hapa tunaenda kwanza kuongelea kuhusiana na mzee wa siku. Lakini hamtakiwi kusahau kwamba tumesoma katika Danieli 7:9 kwamba mzee wa siku akaja akaketi. Alikuwa amevaa mavazi meupe kama theluji, nywele zake zilikuwa kama sufu safi. Na sufu safi ni nini? Mkifaransa wanasema la laine pure. Na laine pure ni nini? Laine pure mkifaransa, ambayo ni tafsiri yake mkiswahili, ni manyoya ya kondoo. Yaani nywele zake zilikuwa zinafanana kama vile manyoya ya kondoo. Na tunajua kwamba manyoya ya kondoo yanakuwa yanajikunja. Na tukiangalia katika ulimwengu huu, ni wakina nani ambao wanazo hizo nywele ambazo zinazikunja? Hii ndio kondoo, kila mtu anajua. Na mnajua namna gani nywele za kondoo au za manyoya ya kondoo yalivyo, yanajikunja kunja, kila mtu anajua. Na sisi weusi tunajulikana pia kwa nywele zetu, tunajua. Naweza nikaonyesha picha nyingine, lakini sura nimeficha kwa sababu si vizuri kuonyesha sura za watu ambao sikuomba hata ruhusa za kuonyesha. Mnaangalia nywele za watu weusi ambao ni afro, hizo nywele mmeziona. Mzee wa siku akaja akaketi, alikuwa amevaa mavazi meupe kama theluji, nywele zake zilikuwa kama sufu safi. Kwa hiyo wanapenda kuonyesha kwamba yule mzee wa siku ambaye ni Kristo, ambaye ameketi, ambaye alikuwa na mavazi meupe, alikuwa na nywele kama za kondoo, alikuwa na nywele za kujikunja kama za Waafro, kwa sababu hakuna wazungu hawana nywele hizo. Sijui kama inaeleweka. Huyo mzee wa siku alikuwa ni Kristo ambaye alikuwa na nywele kama nywele za watu weusi. Na ndio maana kuambia kwamba kipindi cha leo kinahusu na kinasema kwamba mtu mweusi ni mfano wa viumbe vya kiroho, kwa sababu wakati viumbe vya kiroho unavyoviona katika kiroho, katika maono tuseme, unawaona wako na alama. Sio kwamba ni weusi kama kitu, lakini wana alama zinazowaonyesha kwamba ni watu weusi, kama vile tulivyogusia nywele za huyu ambaye ni Kristo, ambaye Danieli ameona. Alikuwa na nini? Alikuwa na nywele za kujikunja kunja kama nywele za kama vile manyoya ya kondoo. Nafikiri kwamba hilo limeeleweka na limejulikana. Wengine wanaweza kusema, Imani wewe unasema kwamba alikuwa ni mweusi. Sawa, hakuna shida. Lakini hata wametisi pia huwa wana nywele za kujikunja. Wengine wanasema hata Waarabu kuna baadhi ambao wana nywele za kujikunja, sio wote ambao wana nywele kama hizi za wazungu wa huku. Sasa je, Kristo anaweza kuwa Mwarabu? Je, Kristo anaweza kuwa Metisi? Twende kuchunguza maandiko, maana sitaki tubaki na hizo swali. Maana siko hapa kwa ajili ya kutetea nichukue kitu ambacho si cha kwetu nije niongee ili nionyeshe kwamba ni cha kwetu. Hapana. Na hizi swali nazitoa kwa sababu najua kwamba hata na nyinyi pia hizi swali mnazo, mnaweza kuwa nazo za kusema kwamba sawa, nywele za kuzikunja sawa, si hata wametisi, hata Waarabu si wana wengi tu wana nywele za kujikunja. Tuweze kuangalia ikiwa kweli kweli Kristo alikuwa metisi aidha alikuwa Mwarabu. Tunaangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wake wa pili. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa pili, na kwenye vitabu ya Kifaransa inapatikana kwenye mstari wake wa tatu sasa, lakini hapa Kiswahili ni mstari wake wa pili ambaye inasema, na mwanaharamu yeyote wala mzawa wake hata kizazi cha 10 haruhusiwi kuingia katika kusanyiko la watu wa Mungu. Ninaposoma haya maandiko, walio wengi hawataelewa vizuri. Watasema kwamba mwanaharamu, tunajua imani, mwanaharamu ni mtoto ambaye amezaliwa katika ndoa isiyokuwa ya halali, ambayo ni ndoa ambayo si mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndio mtoto wa haramu. Lakini nitakwambia kwamba mpendwa msikilizaji, Kweli hicho unachokiongea ni kweli, lakini kuhusiana na maandiko haya hapa hawaongelee mtoto ambaye amezaliwa kwa namna hiyo, hapana, bali wanaongelea mtoto mwingine ambaye ana rangi fulani. Na huyu mtoto ambaye ana rangi fulani tutaenda kumwangalia katika tafsiri ya Kifaransa ambayo ni Bible des Peuples, chapitre 23 3, inasema hivi: les métis. Nao les métis ndio wanani? Ndio hawa metisi. Les métis non plus n'entrera pas dans la communauté de Dieu, même à la 10e génération, il est exclu de la communauté de Dieu. Yanakuja kutuambia sasa, huyu mwanaharamu ambaye tumeona kwamba ameandikwa katika Kumbukumbu la Torati katika tafsiri ya Kiswahili, huyu mwanaharamu sio kwamba amezaliwa sijui namna gani, lakini huyu ni mtoto ambaye ni metisi, mtoto ambaye wazazi wake wana rangi tofauti. Sijui kama inaeleweka. Yaani umoja ni mweupe na mwingine ni mweusi, ndio wanazaliwa wa metisi. Sasa maandiko yanasema kwamba watoto wa aina hiyo hawakuruhusiwa na hawaruhusiwi katika kipindi kile kuingia katika kusanyiko la Mungu hadi kizazi chao cha 10. Hawastahili kuingia. Kwa nini hawastahili kuingia, wapendwa wasikilizaji? Kwa sababu ni watoto ambao wamezaliwa katika muungano ambao ni muungano ambao uko tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka, nieleweke vizuri. Kwa sababu kama jinsi nilivyokuambia ni kwamba hizi rangi zingine zimetokana kwamba wanawake weusi walitembea na malaika za shetani ambao walianguka. Unaweza ukaangalia katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 unashuka. Hapo watoto walizaliwa wakazaliwa wanefili. Na hapo baadaye na wenyewe wakaanza kuzahana, kukaanza kutokea rangi zingine. Kwa hiyo huu ni umetisi ambao umeanza. Sasa Mwenyezi Mungu kwa uweza wake, kwa nguvu zake akasema kwamba watoto kama hao mimi sitaki waingie katika kusanyiko langu mimi hadi kizazi chao cha 10. Kwa hiyo Mungu ambaye ni mwenye nguvu hawezi kumtuma mwanaye ambaye ni Kristo katika mwili wa namna huu, aidha mwili ambao si halali, mwili ambao haukukuja kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ulikuja kwa namna nyingine ambayo si mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu hakupenda katika ulimwengu huu kuwe rangi nyingine, isiwaumize na sio ubaguzi, lakini huu ni ukweli wa asili ambao hautausikia popote. Katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni rangi nyeusi ndiyo ingelijaza ulimwengu wote mzima. Hivyo tu ndivyo ingelikuwa. Lakini kwa sababu shetani naye pia anapenda kukopi na kupenda kupinga yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda, kwa sababu yeye alianza kuwa mpingaji kabisa tangu huko alipokuwa, akaendelea huku, na yeye pia akaona ni vema na yeye aingize kizazi chake humo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 15 kwamba nitaweka uadui kati yako wewe. Wakati Mwenyezi Mungu anapoongea alikuwa akimwambia shetani kwamba nitaweka uadui kati yako wewe, katika uzao wako wewe na uzao wa huyu mwanamke. Kwa sababu ni vizazi viwili ambavyo viko tofauti. Kuna vizazi ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa nguvu zake aliumba na watoto wengine wakaanza kuzaliwa. Lakini shetani pia, kwa sababu na yeye pia anafanya kopi, malaika zake baadhi, sio wote, baadhi ya malaika zake wa shetani wakashuka, wakakuja kutembea na wanawake weusi wa mstari aidha wa kizazi cha Kaini, wakazaa nao watoto ambao watoto hao wakaitwa Wanefili, ambao ni wametisi. Na baada ya hapo watoto hao wengine wakaanza kuzahana wao kwa hao, wakaanza kuleta rangi zingine ambazo mnaziona wakati huu, hasa kipindi hiki. Na ndio maana dunia ikafanya nini? Dunia ikajaa. Dunia ikajaa kwa rangi zingine. Naye Mwenyezi Mungu akasema kwamba muache hivyo basi, siku ya mwisho tutaenda kufanya mambo mengine yote. Kwa hiyo hiki ni kifupi tu, ni ufupi kidogo. Nikupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu kwa uwezo alio nao mkuu hawezi kumruhusu mwanaye kuingia katika mwili aidha katika ngozi ambayo ni ya laana, kwa sababu sio mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo tumekuja kusoma katika kitabu cha Danieli sura yake ya 7 mstari wa 9. Tumekuja kuona kwamba yule ambaye ni mzee wa siku hawezi kuwa mmetisi, huyo Kristo. Yeye mwenyewe hawezi kuwa mtu wa Azia, hapana. Yeye hawezi kuwa Mwarabu, yeye hawezi kuwa mtu mwingine, bali alikuwa ni mtu mweusi, kwa sababu hiyo ndio rangi ambayo ilikuwa ya awali ambayo Mwenyezi Mungu alimuumba mtu wa kwanza kwa rangi hiyo, akamuumba mwanamke.
ambaye ametoka ndani ya mwanaume naye alikuwa na rangi hiyo hiyo. Sasa imekuwaje watu wawili wazae moja kwa moja mtu mweupe anaonekana? Kwa kweli mnaweza kusema yeah, inaonekana, inaeleweka imani, kwa sababu wakati huo weusi wawili wanaweza kazaa wazungu. Kweli hiyo imetokana kwa sababu wazee na wazee wa hicho kipindi walifanya hivyo, wakachangana na hiyo mbegu ikafanya nini? Ikabaki na ikaanza kushuka kwa watoto wengine, na ndio maana tunaona tunazaa watoto wetu weupe, wengine wa albinos, wengine hivyo tunawazaa kwa sababu ni kitu ambacho kimeanza huko awali. Lakini utofauti hauwezi ukatendeka kwamba mtu mzungu na mzungu wazae mtu mweusi, haitawezekana na haiwezi kuwezekana, maana sio hivyo. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa inakuwaje sasa mtu ambaye ni wa kiroho awe mweusi? Yeah. Tunaposema kwamba huyo mtu ambaye ni Kristo, mzee wa siku, yeye ni mweusi, sio kwamba ni weusi wetu tulio nao, kwa sababu kitu ambacho unaambiwa kwamba ni mfano, mfano ni mfano tu, mfano sio kile kitu kwa kweli vile vile, hapana. Ni ule muonekano ndio unayomfanya yeye ajulikane na aonekane kwamba yeye ni mtu mweusi. Lakini unapomwangalia ana weusi wengine ambao huko tofauti na huu wetu, kwa sababu yeye ni kiumbe, aidha ni kiumbe cha kiroho na sisi ni kiumbe cha kimwili tu, uko na mwili. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na utofauti. Na ndio maana hata katika maandiko unapoangalia vizuri katika kitabu cha Mwanzo, Mwenyezi Mungu alifanya nini? Alitenga nuru na giza. Nuru akaita mwanga na giza akaita ni usiku. Na hapo ndipo palipokuwa siri ya uumbaji, kwa sababu giza ilifananishwa na mtu mweusi na mwanga ukafananishwa na mtu ambaye ni wa kiroho. Sijui kama ndio inaeleweka. Hata Paulo anasema kwamba kuna mihiri ya hapa duniani na kuna mihiri ya mbinguni. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa chini, sisi ni kopi ya vitu ambavyo viko juu. Ninapoongea kwamba imani yuko hapa, labda kuna imani wa kiroho, na hivyo ni hivyo, kwa sababu mtu ni katika mimi kuna niko mtu, yani tuseme mara tatu. Mimi ni mtu wa kimwili, mimi nina nafsi na mimi nina roho. Kwa hiyo kuna watu watatu ndani yangu mimi mwenyewe. Sijui kama inaeleweka. Na hivyo huyu mtu wa kiroho ni mtu ambaye yuko tofauti na huyu wa kimwili unayemuona hapa kwa muda huu. Kwa hiyo huu tofauti ni mkubwa mno. Na ndio maana mtu wa kiroho ni wa kiroho tu na mtu wa kimwili ni mtu wa kimwili tu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Wakati Mwenyezi Mungu alipotenga nuru na giza, wanaposema kwamba Mwenyezi Mungu alitenga nuru na giza, ina maana kwamba na giza na nuru vyote vilikuwa pamoja, akavitenga. Sijui kama mbele nuru na giza vyote vilikuwa kitu hiki kimoja, lakini Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akatenga nuru na giza. Nuru ikapanda na giza ikabaki. Sisi weusi ambao tunazaliwa, sisi ni mfano wa giza. Ninaposema giza, watu wasichukulie giza kwa mfano kwamba ni mambo ya giza za vingine, hapana. Rangi nyeusi kwa muda huu inaonekana kama vile ni rangi ya laana, sijui ni rangi mbaya ya watu wanatumia vitu vya uchafu. Hapana. Hata giza ambalo tunaliona Mwenyezi Mungu aliliumba liko vizuri, lakini sisi ndio tunatumia kwamba vitu vya giza, aidha usiku, aidha giza ni shetani, aidha mambo mengine, hapana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akafanya hivyo, akamuumba. Sisi weusi tukapewa hiyo giza, yani tukapewa rangi nyeusi, na mambo yetu ya kiroho yakaenda juu. Viumbe vya kiroho vikaenda juu, na sisi viumbe vya kimwili tukabaki na rangi hii nyeusi. Na ndio maana ilitakiwa mweusi, ilitakiwa Adamu ambaye ni moto awe mtu mweusi. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tumeona kwamba mzee wa siku ambaye ni Kristo alikuwa na nywele ambazo zinazikunja, na huo ulikuwa muonekano wake wa kuonyesha kwamba yeye ni mtu mweusi. Na naamini kwamba inaeleweka vizuri wapendwa wasikilizaji. Na kitu ambacho unaweza ukaelewa ni kwamba Mwenyezi Mungu wetu si Mungu ambaye ni mbaguzi, hapana. Uwe mweusi, uwe mmetisi, uwe Mwarabu, uwe mzungu, wa kila aina yote ya rangi ambayo inapatikana hapa, na wewe ukitenda mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu anapenda, na wewe uko kwake, ufalme wa mbinguni utaupata, ni wa kwako. Na wewe pia uko katika wana wa Mwenyezi Mungu upo, uwe na rangi gani, usijisikie vibaya kwamba nasema naonyesha ukweli ulivyo, lakini haijasimamisha kwamba oh, kwa sababu wewe ni mweusi tu, wewe ndio unaurithi sijui ufalme wa mbinguni wa kwako, oh, kwa sababu wazungu wako hapo hawawezi wakarisi ufalme wa mbinguni. Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Oh, wametisi. Hapana, sio hivyo.
Metisi, mzungu, wengine wote ambao wanafuata maneno ya Mwenyezi Mungu. Huu ukweli nao utoa, wanaukubali na kufanyia kazi, na yeye pia ni baadhi ya wana wa Mwenyezi Mungu. Pia na yeye anaurithi hivyo hivyo kama gisi na wewe utakavyokuwa nao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho napenda kukiweka wazi ili kuonyesha kwamba neno la Mungu halina ubaguzi. Neno la Mungu halibagui, linatafuta yule anayetenda matendo yake Mwenyezi Mungu. Basi hicho tu, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukiwa ni mweusi unaweza ukaangamia tu ikiwa ukubali neno la Mwenyezi Mungu na ulitimizi na ulitendei kazi, unaweza ukapotea hivyo hivyo. Mnaweza mkaniuliza sasa, kwa nini Imani umechukua hiyo mada kwa siku ya leo? Kwa nini naongelea haya mambo yote, wapendwa wasikilizaji? Najua wapendwa, nimeongelea hii mada kwa siku ya leo kwa sababu ulimwengu mzima, katika kila dini, katika wanahistoria, wa arkeolojia, wa sientifiki wote ambao tunajua katika ulimwengu huu, wale wote ambao ni waandishi ambao wameandika historia na vingine, walifanya nini? Wani walikuja kutupatia historia ambazo ni za uongo mtupu. Yes. Yaani walikuja kuharibu kila kitu. Walikuja kudanganya ulimwengu mzima na historia zao ambazo hazieleweki, ambazo hazina kweli ndani yake. Hicho ndio kitu kwanza cha kwanza mimi kuanza kuongelea mada kwa siku ya leo. Hicho ni kitu cha kwanza, maana ulimwengu umedanganywa. Wamedanganya hata hawa ambao wameleta Kristo. Wanadanganya historia ya Kristo. Wanakuja kutupatia taifa lingine ambalo ni hilo lililo pale Palestini kwamba ndilo taifa la Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho sio kweli. Na maandiko yako wazi, yanaandika kila kitu. Lakini haya yote hayawasumbui kuongea ukweli, wanasema hivyo kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Hii Palestina ambayo Yerusalemu imetangazwa mwaka 1948, imetangazwa. Taifa liliundwa 47, 1947. Israeli imeonekana. Mji Yerusalemu sijui umepatikana kwenye 1948. Sasa swali linakuja, ndugu yangu mpendwa unayesikiliza, kabla ya hapo, mimi nauliza kila wakati, kabla ya hapo Israeli ilijulikana kabla, kwa sababu ni baada ya vita vya pili vya dunia ndio hilo taifa limeundwa. Sasa Israeli ilikuwepo awali. Hiyo Israeli ilikuwa wapi mpendwa? Yerusalemu tunaijua yuko. Sasa ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Kwa sababu hilo taifa limeundwa baada ya vita vya pili vya dunia. Sasa kabla ya hivyo vita vyote vya kwanza na vya pili, Israeli ilikuwepo, Yerusalemu ilikuwepo. Hii ilikuwa wapi ndugu yangu? Hizo ni swali muhimu mpendwa, ambazo unatakiwa kujiuliza kila wakati. Ukilala, ukiamka, unajiuliza. Nafuatilia haya mafundisho, unaangalia ukweli humo, aidha ni uongo. Roho wa Mwenyezi Mungu atakuongoza tu, atakuonyesha ukweli ulio. Na hiyo ndio sababu ya mimi kuanza haya mafundisho na kuja mbele yenu kila wakati ili kurejesha ule ukweli ambao ni wa asili, ukweli ambao ulifichwa, ukweli ambao umebadilishwa wakaleta kitu kingine ambacho si ukweli. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mpendwa msikilizaji, Mwenyezi Mungu anapenda wewe uende kutambua historia yako ambayo ni ya ukweli, ambayo imefichwa, historia ambayo haina uongo wowote, haina hata itilafu kidogo, haimo, kwa sababu ni ukweli mtupu na Mwenyezi Mungu amependa hivyo. Na kutokana na hicho tunaangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 18 mstari wa 15 inatuambia, Bwana Mungu wako atakuteulia nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Bwana Mungu wako atakuteulia nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, nanyi mtamsikiliza huyo. Huyo anayeongea hapa ni Musa.
Kwa sababu wakati unaposoma kwenye mstari wa 18, yani Kumbukumbu la Torati 18:18, hapo ni Mwenyezi Mungu anayemwambia Musa, na hapa katika mstari wa 15 ni yeye ndiye anayeambia wana wa Israeli kwamba Mwenyezi Mungu atawateulia nabii mwingine ambaye atakuwa kama mimi, na huyu atakuja kuwafundisha, atakuja kuambia kila kitu ambacho yeye Mwenyezi Mungu anachokipenda nyinyi mupate kukijua. Huu ni utabiri ambao Musa anaambia wana wa Israeli mambo ambayo yatakayotokea. Na aliitabiri kuhusiana na mtu fulani. Na huyo mtu lazima tumjue ni nani, kwa sababu hata hapa kuna mafundisho mengine. Wengine wanasema kwamba sijui Musa alitabiri. Kwa ndugu zetu Waislamu wanasema kwamba alitabiri kwamba atakuja ni Muhammad, sijui na vingine. Wakristo wanasema kwamba Musa alitabiri kwamba atakuja ni Kristo. Sasa tutaenda kuchunguza, labda nitatumia Biblia, lakini labda ndugu zangu Waislamu watasema tunatumia Biblia, hata na sisi ndani yetu, ndani ya maandiko yetu inasema kwamba ni sijui nabii wao Muhammad. Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 45 inasema hivi: naye Filipo akamkuta Nathanaeli akamwambia, tumemuona yule ambaye Musa aliandika juu yake katika kitabu cha sheria na ambaye manabii waliandika habari zake, yaani Yesu mwana wa Yosefu kutoka Nazareti. Kwa hiyo hapa tayari kuna uthibitisho wa ule unabii ambao Musa aliongea na wana wa Israeli. Hapo wanakuja kuthibitisha kwamba Filipo alienda kumtembelea, akakutana na Nathanaeli, akamwambia Nathanaeli kwamba tumemuona yule mtu ambaye Musa alitabiri katika kitabu, aidha katika sheria kwamba atakuja. Huyo mtu tumemjua, tumemuona kabisa. Sasa ni kitu gani ambacho kilisababisha Filipo apate kumjua kwamba ni yeye mwenyewe? Ni kitu gani? Itakuwa ni yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu alimuweka ndani yake kufanya mambo ya ajabu, kutenda miujiza, kuponya wagonjwa na kuhubiri na kutangaza ujumbe wake Mwenyezi Mungu. Sasa tayari tumekuja kugundua na tumeona kwamba huyu ambaye Musa aliyetabiri, yani Musa alitabiria kuja kwake Kristo. Na katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 15 mstari wa 22 hadi 23 inatuambia hivi. Basi hapa tunaingia, wapendwa, muwe makini sana. Muwe makini sana. Tunaingia kwenye mada nyingine, yani tunaingia kwenye pointi nyingine ambayo inasumbua dunia, ambayo watu wamefundishwa tofauti. Leo tutaenda kutoa uongo wote nje. Basi mama mmoja Mkanaani wa nchi hiyo alimjia Kristo, akapaza sauti akisema, Bwana, mwana wa Daudi, nionee huruma, binti yangu anasumbuliwa na pepo. Mstari wa 23. Lakini Yesu hakumjibu neno. Wapendwa, katika mikusanyiko yote, wale wanaojiita mapasto, wachungaji, manabii, wainjilisti, apotre, profet Kifaransa, wanafundisha watu wote kusema kwamba kuna mwanamke ambaye ni Mkanaani ambaye alimjia Kristo, na wakati alipomjia Kristo akamwambia kwamba binti yangu yeye ana pepo, kwa hiyo nakusihi na kuomba kwamba unisaidie kwa huruma, wewe ukamponye mwanangu, kwa sababu hali yake si nzuri. Lakini cha kushangaza, Kristo alikaa kimya. Sasa kwa nini Kristo umekaa kimya? Kwa nini usiseme jambo lolote? Kristo akakaa kimya. Na sio kwamba ni Kristo peke yake aliyekuwepo, hata wanafunzi wake walikuwepo na wakasikia jinsi huyo mwanamke anavyolalamika, anavyomlalamikia Kristo. Wakasikia kila kitu, na kuna jambo ambalo waliongea. Wakamwambia Kristo, mwambie aende zake, kwa maana anatufuatafuata akipiga kelele. Wanafunzi walikerwa na tabia hiyo ya huyo mwanamke. Sio kukerwa tu, kwa sababu yeye alikuwa akimlilia Kristo, nao wanafunzi walikuwa pale kama vile wana hebu tuondokee, yani inawasumbua zaidi sana. Na nyinyi mnajua kwamba mimi nasema kwamba Kristo Alikuja kwa ajili ya watu weusi. Na Wakanaani pia ni watu weusi. Kwa wale ambao hawajui na wapendi aidha wafahamu kwamba Wakanaani ni watu weusi, Kanaani amekuja, aidha babu yake alikuwa ni Hamu. Kwa sababu Hamu, nisiende mbali. Kanaani ni mwana wa Hamu. Yaani Kanaani ni mwana wa mwisho wa Hamu, kwa sababu Hamu yeye alizaa wana hawa wawili, wanne kumradhi. Alizaa wana wanne. Alizaa Mithraim, akazaa Putu, akazaa na Kanaani. Walikuwa watatu. Yeah, watatu. Kama sijakosea vizuri, tutaenda kuangalia ni kitabu cha Mwanzo ndio tunaenda tukasoma vizuri. Kwa hiyo yeye Kanaani alikuwa mtoto wa mwisho wa Hamu. Na tunajua kwamba huyu Mithraimu ni Misri, kwa nani nyingine ni Misri. Oh yeah, na wanne nakumbuka alikuwa wanne. Yaani alizaa Mithraimu, akazaa Putu, akazaa Kush na akazaa Kanaani. Yaani watoto wanne ambao Hamu alizaa. Napenda kuonyesha kwamba wanasema kwamba alikuwa Mkanaani huyu mwanamke. Na Kristo anakataa, yani yuko hivyo tu, haongee chochote. Huyu Hamu tunajua kwamba alikuwa mtoto wa tatu, aidha alikuwa mtoto wa nani, wa Noa. Kwa sababu Noa alizaa watoto hao watatu, alizaa Shemu, yeye Hamu na Yafeti. Alizaa watoto hao watatu. Na katika watoto watatu kwa mujibu wao ndio dunia tena ikajaa. Cha kushangaza ni kwamba mafundisho ya watu wengine wanasema kwamba hao watoto watatu, kwa sababu tunajua kwamba Hamu maana yake ni mtu mweusi, ndio Hamu. Na hao wengine wawili kwamba usijui kama Shemu ndio Waarabu na Yafeti, nasema vizuri? Aiza, Yafeti ndio wazungu. Ndivyo nakumbuka jinsi wanavyoongea watu, sijui, na ndio mafundisho ambayo wengine wanapata hata kanisani. Kwa hiyo Noa alizaa watoto wa aina hizi tatu. Alizaa Waarabu, akazaa wazungu, akazaa weusi. Na hawasemi zaidi sana kwamba amezaa weusi kwa sababu weusi wa huyo Hamu wanasema kwamba ni ile laana ambayo Noa aliyompa nani mwanaye Hamu, kwa sababu alienda kuona aibu yake. Na hapo ndipo weusi walipotokea. Ndivyo maandiko, ndivyo wazungu wanavyosema kwamba hapo ndipo wazungu, wale weusi ambao, wale wazungu ambao wanaamini Mungu kwa mujibu wao wanasema kwamba hapo ndipo mweusi alipotokea. Bali wale wengine ambao hawamwamini Mungu wanasema kwamba mweusi ametokana kunyani. Sijui kama inaelewa vizuri. Sasa wakasema kwamba baada ya Noa kumpatia laana mwanaye ambaye ni Hamu, hiyo laana haikumpata moja kwa moja, ilienda kumpata mtoto wake, yani tuseme mjukuu wake ambaye ni Kanaani. Yani inatafuta kizazi chake sijui kama tuseme cha nne, njoo ikampata, na hiyo laana ikasababisha nani? Ikasababisha huyo Kanaani kuwa mweusi. Msikilize vizuri mambo ambayo hayana kichwa hata miguu. Nashindwa hata kuhadisia kama iko, kwa sababu ni uongo mtupu ambao wanasema. Sasa baada ya hapo wakasema kwamba hiyo laana ambayo Hamu alipata ndio ilisababisha yeye kuwa mweusi. Yaani ilisababisha mjukuu wake Kanaani kuwa mweusi. Na hapo ndipo watu weusi walipotokea. Kwanza mimi naanza kuambia kwamba inakuwa kuwaje katika tumbo la mtu mmoja mama ambaye ni mke wa Noa, na Noa wote walikuwa ni weusi, lakini kwa mujibu wao wote walikuwa weupe. Kwa mujibu wa hii historia wanasema kwamba Noa alikuwa mweupe, akawa na watoto watatu, lakini kati ya hao watatu mmoja alikuja mweusi juu ya laana. Inakuwa kuwaje mtu tumbo moja izae aina tatu za makabila, aidha za rangi? Hilo haliwezekani. Hilo haliwezekani, ni uongo mtupu. Haiwezekani Noa mke wake azae watoto watatu wote ambao wako tofauti tofauti, mmoja wazungu, wengine Waarabu, wengine mweusi. Haiwezekani. Na cha kushangaza zaidi wanasema kwamba Kanaan Yeye alikuwa mweusi kwa sababu ya ile laana ambayo Noa alimpatia baba yake ambaye ni Hamu. Hasa mimi nashangaa, Hamu alizaa watoto wanne. Alizaa Mithrahimu ambaye ni Misri, na tunajua kwamba Wamisri ni watu weusi, sio hii Misri ya leo ambao Waarabu hapo. Akazaa mtoto wa pili ambayo ni Putu, wanasema Putu, wengine wanasema kwamba ni Libya, ambayo tunajua kwamba ni watu weusi kwa sababu walikuwa ni weusi awali. Akazaa Kush ambaye Kush ni Ethiopia, na tunajua kwamba wote wa Ethiopia wote ni watu weusi, sio weupe. Na akazaa mtoto wake wa nne ambaye ni Kanaan. Wanakuja kutuambia kwamba Kanani yeye amekuwa mweusi kwa sababu ya laana, wakati mkubwa yake ambaye ni Misri, yeye wa kwanza alikuwa ni mweusi, wa pili mweusi, wa tatu mweusi. Sasa yeye amebadilika kuwa mweusi namna gani? Donc inamaanisha kwamba ni uongo mtupu ambao walikuwa wanapenda kufanya hivi tofauti. Na mimi nikasema, nikakuja kuambia kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya watu weusi, kwa ajili ya waponye, kwa sababu yeye alitumwa kwa ajili ya taifa ya watu weusi wapate ufalme, kwa sababu walikuwa wameshamuasi Mungu wa kweli. Sasa inakuwaje mwanamke ambaye ni Mkanani, yeye ni Kanani ambaye ni mtu mweusi, Kristo hata kumsikiliza hamsikilizi, hapendi hata kumsaidia kwenda kumtoa pepo? Inakuwa namna gani? Tayari watu watasema imani kumbe unadanganya, kwa sababu ikiwa Kristo amekuja kwa ajili ya watu weusi, lazima angemsaidia huyu mwanamke Mkanaani ili aende kumtoa mtoto wake pepo, kwa sababu yeye ni kitu ambacho ameambiwa na Mwenyezi Mungu aje kukitenda, kuwasaidia kuwaponya watu weusi. Nafikiri hivi ndivyo mtaniuliza, mtaniambia. Cha kuambia ni kwamba wakati huyo mwanamke alipokuwa akilia, akipiga sauti na vingine, Kristo alikuwa akisikia, lakini alikuwa bado hajasema chochote. Na kitabu cha Mathayo hicho hicho 15 mstari wake sasa wa 24 inasema, Yesu akajibu. Hapo unaposema kwamba Yesu akajibu, swali mtakuja kujiuliza, alijibu nani? Alijibu wanafunzi? Aidha alijibu yule mwanamke? Kristo hapa alijibu wanafunzi. Maana baada ya mwanamke kupiga yowe, kulia zaidi sana, wanafunzi walikerwa, wakamwambia Kristo, ewe mbona anatufuatafuata, mwambie bwana tu atutokee. Sasa Kristo akawajibu wanafunzi, sio kwamba alimjibu yule mwanamke, kwa sababu Kristo hakupenda kuongea na yule mwanamke. Kristo akajibu, nimetumwa tu. Oh God. Nimetumwa tu kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unaona namna gani anavyoumiza wapendwa wasikilizaji. Wanafunzi wakuja kumwambia Kristo, sasa fanya kitu, sema neno. Na yeye akamwambia, mimi siwezi nikafanya chochote kwa sababu mimi nimetumwa kwa ajili ya nyumba ya wana wa Israeli ambao wamepotea. Kwa hiyo mimi siwezi nikamsaidia, siwezi nikamponya mtoto wake kwa sababu mimi sikutumwa kwa hawa. Tayari haieleweki sasa imani. Sasa mbona hivyo unatuchanganya? Sasa Kristo amekuja, kumbe alikuwa mzungu? Hapana, sio hivyo. Bible du Semeur, tafsiri ya Kifaransa. Ma mission se limite aux brebis perdues du peuple d'Israël. Yani ma mission se limite. Yani kazi ambayo mimi nimetumwa, yani ina mpaka. Na mpaka wake ni kufikia tu wale watoto ambao ni Waisraeli ambao wamepotea tu. Kwa hiyo wengine wote sikutumwa kwao. Sijui kama unaelewa vizuri, tunaenda tunasoma maandiko. Bible parole de vie. Christ répond, Dieu m'a envoyé seulement pour les gens d'Israël qui sont comme des moutons perdus. Kristo anaendelea anawaambia kwamba Mungu amenituma kwa ajili tu ya wana wa Israeli ambao wamepotea, ambao wamekuwa kama vile kondoo waliopotea. Sasa wapendwa, haya ni mafundisho ambayo ni muhimu sana. Unapaswa kuyafuata vizuri na uchunguze vizuri ni kitu gani ambacho kimeendelea. Ikiwa mimi naongea kila wakati kwamba Kristo amekuja kwa ajili ya watu weusi, na huyu mwanamke Mkanaani, wa Kanaani ni weusi ambao wakubwa zake ni Ethiopia, Libya na Misri. Sasa imekuwaje Kristo ashindwe, akatae kukubali kumponya huyo mtoto? Kwa nini asikubali huyo mwanamke ikiwa yeye ametumwa kwa ajili ya watu weusi? Sasa kwa nini?
Wapendwa, tunajua kwamba manabii walitabiri. Manabii walitabiri kuhusiana na kuja kwake Kristo. Na walitabiri kwamba atakuja kwa taifa lake, atakuja kwa walio wake. Na ndio maana kitabu cha Yohana 1:11 inasema alikuja kwa walio wake. Anaposema anakuja kwa walio wake, ni watu wa rangi yake, ni watu wa ukoo wake, ni watu ambao wanaongea lugha yake. Sijui kama inaeleweka. Sasa imekuwa kuwaje sasa Kristo akatae mwanamke asiende kumponyesha mwanae? Inakuwa kuwaje? Kwani tumesoma kitabu cha Mathayo 15:22-23 imesema kwamba huyu mwanamke ni Mkanaani. Hata wachungaji wote wanasema kwamba huyu mwanamke ni Mkanaani. Lakini nakwambia kwamba ingekuwa kwamba huyu mwanamke ni Mkanaani, Kristo angefanya nini? Angeenda kumponyesha mwanaye, kwa sababu asingelivumilia mtu mweusi mwanaye apagawe na pepo na yeye anahona, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma aende kuitenda kwa watu weusi. Sasa inakuwaje Mkanaani mwanaye analia kabisa, mama analia kwa sababu mwanaye anapagawa na pepo, yeye Kristo ashindwe kwenda kumsaidia? Lakini ufunuo ni kwamba huyo mwanamke hakukuwa Mkanaani. Huyu mwanamke alikuwa mzungu. Huyu mwanamke alikuwa mzungu, sio Mkanaani. Hayo tunayathibitisha kumradhi katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 25 hadi 26. Marko 7:25-26 nasema, hapo mwanamke mmoja ambaye binti yake alikuwa na pepo alisikia habari za Yesu, basi akaja akajitupa chini mbele ya miguu yake. Mstari wa 26. Mama huyu alikuwa Mgiriki. Oh. Mama huyu alikuwa Mgiriki, mwenyeji wa Sirofoinike. Basi akamwomba Yesu amtoe binti yake pepo mchafu. Na hiyo ndiyo sababu Kristo hakujibu chochote, hakupenda kumponya, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ni Mgiriki na Wagiriki ni wazungu. Sijui kama unaelewa hicho, wapendwa wasikilizaji. Hawa wachungaji wenu wote wanasema kwamba alikuwa ni Mkanaani tu, Mkanaani, Mkanaani, Mkanaani wa wapi? Someni maandiko vizuri. Ingekuwa kwamba ni Mkanaani, Kristo asingeliacha, kwa sababu ametumwa kwa ajili ya watu weusi. Lakini kwa sababu huyu mwanamke alikuwa Mkanaani, ndio maana alikuwa nani, Mgiriki, ndio maana Kristo hakufanya chochote, hakupenda hata kuongea na yeye, kwa sababu yeye anakuambia kwamba kazi yake inasimamia tu kwa watu weusi, ametumwa kwa ajili ya watu weusi. Kwa hiyo mimi, na ndio maana wakati unapoendelea kusoma wanakuambia kwamba Kristo alisema kwamba wana wa Israeli ni kama vile watoto ambao wana njaa. Sasa ikiwa yeye wenyewe hawajakula, hawajashiba, itakuwaje sasa moja kwa moja aanze kupana chakula kwa watu wengine wakati watoto wenyewe bado wangali na njaa? Wanatakiwa kwanza kula washibe, aanze sasa kupana chakula kwa watu wengine. Huyu mwanamke kwamba akajibu, tunajua kwamba hata watoto hata mbwa, kwa sababu anasema kwamba Kristo alitumia kwamba wao wengine ni mbwa. Anasema kwamba hata mbwa nao pia wanakula makombo aidha yale ambayo yanaanguka chini ya meza ya watoto. Oh, kwa sababu ya hilo uko na imani kubwa, wewe mwanamke nenda nani utakuta mtoto wako. Hayo yote wameongeza, lakini Kristo aliacha, hakufanya hivyo. Kwamba imani yako ni kubwa, nimeona kabisa katika Israeli yote sijaona mwanamke aliye na imani kubwa kama huyu mama. Hakuna. Kristo hakuenda na Kristo hakumponya. Kwa sababu Kristo anaposema kwamba nimetumwa tu na amekataa, haiwezi kabadilisha chochote, kwa sababu yeye ametumwa kwa ajili kwanza ya watu weusi. Inatakiwa kwanza weusi waponyeshwe kwanza, wale kwanza washibe kwanza, halafu mambo mengine yanakuja kwa baadaye. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Nafikiri kwamba hii mada ya siku ya leo itaenda kuwafungua zaidi, itawasaidia mambo mengi zaidi sana ambayo mlikuwa bado hamjaijua. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba huyu mwanamke alikuwa ni Mgiriki. Hata tafsiri ya Kifaransa inasema Abbé Crampon, la femme était païenne, Na ndio maana nawaambia kwamba mweusi si mpagani. Mweusi yeyote yule ambaye mnajua kwamba hata sijui, yaani yeye ni mvuta bangi, yeye sijui, kwa watu wengine wanasema kwamba haendagi kanisani kwa sababu yule yeyote ambaye haendi kanisani kwao wanachukua kwamba huyu ni mpagani. Mweusi yeyote ambaye unajua kwamba hata ni mwizi, ni namna gani, ni mlozi, mchawi na vingine, huwezi kumwita kwamba ni mpagani. Mweusi ni mwana wa Mungu tu. Hawe mpagani, awe nani, awe namna gani, hauwezi ukamwambia kwamba yeye ni mpagani. Wapagani ni wanani? Ni wale watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao wana miungu mingine mingine, hao ndio wapagani. Ce sont des païens. Kwa sababu mkifaransa kuna tofauti kati ya les païens et les athées. Athée ni mtu ambaye yeye hana imani lolote, yaani anasema kwamba yeye haabudu kitu chochote, yeye yuko hapo tu. Na wapaïens ni watu ambao wanaabudu miungu mingine. Na Wagiriki wanajulikana kwamba walikuwa wakiabudu miungu ya kutosha. Najua hicho kinajulikana kwa kila mtu, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo mweusi yeye hata kama yeye hamjui, sijui kama kila mweusi ambaye hata anahiba na vingine anajua Mungu, kwa sababu Mungu yuko ndani yake. Mweusi ambaye anahiba, mweusi ambaye analoga, mweusi ambaye anafanya vitu vingine ni kwa sababu tu ya muda, ni kutokana na mazingira ambayo wanaishi. Wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya njaa, wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya msongo wa mawazo na vingine, lakini mweusi ni mwana wa Mungu tu. Mweusi ni mwana wa Mungu tu. Hauwezi ukamwambia kwamba mweusi yeye ni mpagani. Hata mweusi ambaye hajui Mungu huwezi kumlinganisha na kabila zingine, aidha rangi zingine ambazo zinasema kwamba zinamjua Mungu. Maana mweusi amezaliwa, Mungu yuko ndani yake. Anaenda kuiba, anafanya hiki, anajua hii ni dhambi. Lakini nakwambia kuna watu wengine wa rangi zingine ambao wanafanya vitu ambao wajua kwamba ni dhambi, hata sio dhambi. Wanafanya, wanafikiri kwamba ni vizuri, ni kawaida, kwa sababu kwao ni kawaida. Na mambo ambayo watu wengine ambao ni weusi hawayafanyi, wanakuja kuangalia hao watu wanafanya namna gani. Kwa hiyo wanakuambia hapa, la femme était païenne, syrophénicienne de race. Syrophénicienne de race. Elle le priait de chasser les démons hors de sa fille. Nouvelle Bible Segond, cette femme était grecque. C'est ça. Alikuwa Mgiriki. Hiyo ndio sababu, ndio maana Kristo alikataa. Alikataa kabisa kwa sababu huyu mwanamke hakukuwa mweusi na hawezi kufanya hivyo, maana weusi walitakiwa kwanza, kwa sababu hii ndio kazi ambayo alitumwa na Mwenyezi Mungu aanze kwanza kuifanya. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Msijisikie vibaya, labda ni ubaguzi hata vingine. Hapana, tunaweka ukweli jinsi ulivyo, sio kuchukia rangi hata vingine. Hapana, ukweli wa asili ambao hauna itilafu. Unaona, kama jinsi nakwambia kila wakati kwamba historia hii kuanzia mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya watu weusi ambao wazungu walibadilisha. Unaweza ukayaona hata katika kitabu cha